Yes, mambo vipi? Mimi naitwa Mchaga OG kutoka Wasafi TV. Leo nimekutana na dada Faiza Ally. Dada Faiza, mambo?
Poa, mambo vipi?
Fresh, uko poa? Sasa hivi tunaona dada Faiza ni mtu ambaye anasafiri sana China, business, mabiashara ya kutosha na vitu vingine kama hivyo. Lakini kuna watu wanasema Faiza sio biashara zake, anatuvimbia. Yeye ni wakala tu, anatumwa, anaposti mahela, anatuvimbia, ila biashara sio ya kwake. Taarifa hizi zina ukweli kiasi gani, dada Faiza?
Sijaelewa akisema biashara sio ya kwangu, yani sijaelewa hapo. Biashara ni ya kwangu, lakini biashara yangu ni ya kutumwa. Yeah.
Unatumwa kwa maana ya kwamba zile bidhaa ambazo unaweza kufuata sio za kwako, za watu wengine.
Za kwangu, za watu wengine.
Sasa watu wanasema mbona anatuvimbia sana mahela, madola anahesabu wakati sio ya kwake.
Kushika hela raha, hata kama sio zako, burudani.
Haya, sawa. Bwana dada Faiza, tuliona ulionyesha hisia kali sana baada ya baba watoto wako Mheshimiwa Sugu kuingia kwenye ndoa. Kwa nini ilikuwa vile? Kwa nini ulikuwa emotion kiasi kile mpaka ukafikia hatua ya kulia, kutoa machozi na kutuonyesha hisia kali kama zile?
Kwa sababu nampenda, ningependa kuwa mimi, sio mwingine.
Kwani nini kilitokea hasa mpaka mkashindwa kuwa pamoja? Imefikia sasa mpaka hatua ya dada Faiza tunaona anaumia, lakini bado moyoni anampenda Sugu.
Labda Mungu hakupenda kwa sababu hatujawahi kugombana. Niliamua tu kuondoka kwa sababu nilikuwa na ndoto zangu, nataka kuishi kwenye ndoto zangu. Lakini baada ya kuondoka nikaona kwamba kumbe siwezi kuishi bila yeye, kwa sababu kuna wakati unaweza ukawa na mtu afu hata hujui umempenda kiasi gani. Ukimkosa ndo unaona kumbe ulikuwa deep kiasi gani. Mwanzo unaweza ukaona tu rahisi kuondoka, lakini kumbe sio rahisi kama ambavyo huwa tunadhani. Na ndio maana mpaka leo huwa sipendi kumshauri mtu aondoke kwa mpenzi wake au aachane naye, kwa sababu unaweza ukahisi ni rahisi, lakini sio rahisi kama tunavyofikiri.
Baada ya kuachana naye, labda kulikuwa kuna aina yoyote ya mawasiliano ambayo mlikuwa mkiyafanya kati yako wewe na Sugu?
Mwanzoni tulikuwa tunafanya mawasiliano mazuri kwa sababu ya mtoto na mimi mwenyewe, sababu mimi ndio nilikuwa namlea mtoto. Lakini baadaye toka alivyonipeleka mahakamani kumdai mtoto ndo tukawa hatuna mawasiliano tena.
Ni kitu gani ambacho unakimisi sana kutoka kwake?
Napenda anavyocheka.
Anavyo?
Cheka.
Anachekaje? Kingine mbali na kucheka?
Akicheka anafanyaga.
Kitu kingine mbali na kucheka?
Napenda usela wake tu, napenda anavyotembea, anavyoongea, yaani napenda tu swaga zake.
Sasa hivi bado mna mawasiliano kwa sasa?
Hapana.
Ni kwa nini?
Sasa hivi Sasha amekuwa mkubwa, anaongea na baba yake kila mara. Kwa hiyo akiwasiliana wao inatosha.
Haya, umekuwa kimya sana kwenye masuala ya mahusiano toka uachane na Mheshimiwa Sugu. Vipi so far, kuna new baby ambaye tayari yupo?
Yuko babake Nali, baba mtoto wangu, lakini hakai Tanzania. Kwa hiyo ndo maana na bado watu, yani kwenye mahusiano yetu hatujafikia labda tuonyeshe watu au labda tuna ndoto au whatever. Kwa hiyo sio mahusiano ambayo ningependa watu wajue. Ningependa watu wajue mahusiano ambayo labda tunaoana au tuna uchumba. Sitaki tu kuonyesha onyesha yani yoyote.
Labda hii swala la wewe kuachana na Sugu limechangia wewe kujifunza sasa hivi kuweka mahusiano yako private.
Hapana. Swala la Sugu la Sugu litakalokuja litakuwa tu limekuja. Kwa hiyo hivyo vitu viwili havina uhusiano wote,
Sasa kwa nini sasa hivi umeamua kuweka mahusiano yako private sana?
kwa sababu hatujafikia hatua ya kutangaza. Yeah.
Bwana, mimi naonaga tu drama zako wewe na Mbasha kwenye mitandao ya kijamii. Sijuagi mna kitu gani?
Nataka nimpe kiki Mbasha, lakini that's not fair. Unatumia jina langu vibaya,
Kwa nini?
kwa sababu Mbasha atapata anachokitaka.
Kwa nini unasema hivyo?
Mbasha anataka kiki, hamna zaidi ya hicho.
Mimi kuna siku nilikuwa napiga naye story akaniambia katika moja kati ya wanawake ambao mimi siwezi kuwa nao kabisa kwenye mahusiano ni aina ya mwanamke kama Faiza Ally. Una kitu gani cha kumwambia Mbasha?
Inawezekana anaota kuwa na mwanamke kama mimi, lakini hana uwezo wa kumiliki mwanamke kama mimi. Kwa hiyo inabidi tu akane, kwa sababu there's no way Mbasha anaweza kumiliki mwanamke mwenye akili.
Mna mawasiliano na Mbasha?
Hata sijawahi kumuona.
Sasa mbona anakupiga vidongo sana vile Instagram?
Shamba natafuta kiki.
Haya poa, nashukuru kwa muda wako.